Alikuwa contact person na meneja wa Simba alishindwa kutimiza wajibu wake wa kutusaidia. Pamoja na yote, katiba ya TFF iko wazi na vilabu vyote kwamba kutii maagizo ya TFF ni sehemu ya katiba ya vilabu vyote, vinapaswa kutii maagizo ya TFF, CAF na FIFA. Kwa hiyo tunaamini watu waliohusika Simba wa kutii maagizo. Kwa hiyo kwetu tunasema ni sabotage kwa Taifa Stars, na TFF hii haina msalia mtume kwenye ishu za kimaadili. Kwa hiyo secretariat ikiwakilishwa na mimi tunawapeleka kwenye kamati ya maadili Jumamosi, Hamisi Kisiwa pamoja na meneja wa Simba Richard Yunani. Tunawapeleka kwenye kamati ya maadili. Tumeshaandaa mashtaka wakati nakuja hapa, mwanasheria wa TFF kaandaa mashtaka, tunawapeleka kwenye kamati ya maadili. Tunataka mpira ubaki na watu clean. Mtu yote ambaye kwenye mpira anaendesha shughuli zake za mpira kwa mazoea, kipindi hiki sio wakati wa kuendesha shughuli za mpira kwa mazoea. Kama taasisi tunapeleka board members, wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wa chombo kikubwa kuliko vyote kwenye TFF, tunawapeleka kwenye kamati za maadili na tunawafungia. Siamini kama kuna mtu ambaye anataka kucheza na shughuli za mpira wa nchi hii atabaki salama. Hiyo ni tuko serious na tutafanya. Kwa kipindi ambacho tutakuwepo madarakani, tutashughulika na kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anataka kurudisha nyuma shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii. Huo ni msimamo wa rais wa TFF, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa taasisi nitausimamia kwa nguvu zangu zote nikiwa na uzima. Naamini baada ya matukio nimepigiwa simu na watu wengi wakijaribu kusitisha ili jambo lilokuwa linaendelea, lakini nimewaambia nikiwa katibu mkuu wa TFF nitasimamia shughuli zote ambazo zitakuwa zinaathiri taasisi yetu kwa kuwachukulia watu hatua za kimaadili na hatua za kinidhamu. Hatutakuwa na mchezo kwenye masuala hayo. Kwanza kuna vitu viwili. Simba ina wachezaji 7, si ndio? Kwenye timu ya taifa Aishi Manula yupo kambini. Sawa. Lakini cha pili, Simba na Azam walicheza mechi the same day, si ndivyo? Wachezaji wa Azam wapo kambini. Kama unaruhusu leo wachezaji wa Simba waende kambini, hakuna timu. Wachezaji wa Azam wanachukuliaje hilo? Kwenye discipline, ndugu yangu, kucheza timu ya taifa ni utayari wa mtu. Kwamba huwezi tu ukampeleka mtu kucheza kwenye timu hata ina kipaji cha namna gani kama yeye mwenyewe hayuko tayari. Naamini kwa maana ya jitihada ambazo tulifanya mimi na rais wa Simba, na nafikiri mtampigia simu rais wa Simba baada ya hapa. Tumefanya jitihada kubwa, tumekuwa tunaongea, naamini hata sura yangu inaonyesha uchovu, sababu mimi jana sijalala kabisa usiku. Tumefanya jitihada kubwa. Sasa kama rais wa klabu anasisitiza wachezaji wake waingie kambini na bado hawakuingia kambini, aisee ni tatizo kubwa sana.